But they started making the proposal in 2005, you say? Yes, 2005. Mtu anakuja anakuambia kwamba nataka kukujengea bwawa la umeme hapa kwa gharama yangu. Unamzungusha, unamzungusha. It's really amazing. Jambo la ajabu. Mtu ataka kujenga bwawa kwa Ulaya, anataka kujenga hapa kwako. Anakuwa kama nakuomba. Badala ya kumshukuru na kumpokea, kumzungusha, kumzungusha, kumzungusha. Ndio mnaona matatizo ambayo yuko kwenye nchi za Afrika. Unasikia vita huko, vita huko, vita huko. Hii yote inatokana na makosa kama haya. Kwa sababu wanapoteza muda wa maendeleo, population inaongezeka, vijana wanataka kazi, kazi haipatikani, na tokeo ni vurugu kama unavyosikia huko kote. Mali wapi wapi wapi. Kwa hiyo hao watawala msonge kukaa hapo wanakuomba, unazunguka kwenye kiti namna hii. Hii ni hatari kwa sababu mambo ya hapa, umeme utatumiwa na nani? Kama Watanzania wanataka kutumia umeme wote watumie. Let them take all of it. What are you quarreling about? They will pay for it. What are you worried about? That there is argument about sharing your power. What are you arguing about? If the Tanzanians want to take all the 16 megawatts, let them take it. And they pay for it. What is the problem exactly?